Bunge TB.
TV.
Asante. Kwa majina naitwa Nancy Mbai. Tuko Bunge la Mwananchi Manyatta. Sorry. Tuko kwa Bunge la Mwananchi Nakuru County. Asante kwa siku ya leo. Jambo langu la kwanza ni nimeweza kusikia wenzangu vile wameweza kutoa maoni hapa. Kuna ingine ni ya ukweli na ingine ni ya uongo. Nimesikia mmoja wetu amesema ya kwamba Yesu alipotembea akapata wafasi wake wako hekaluni, ulevi, wakaanza manasa hapo, maneno ambayo haifai. Akachukua kiboko akaanza kuwachapa. Hii kukua hivyo na haiwezi kuwa hivyo kwa hii nchi yetu ya Kenya. Yaani ni kumaanisha ya kwamba hii nchi yetu mahali imefika sasa, inafaa Ruto akitaka kuchapa wananchi wa Kenya na kiboko awapige na mdomo, sio na tear gas, sio na risasi,
Sio marungu.
sio marungu, sio goons.
Mwambie.
Inafaa awapige na mdomo, yani maneno tu na kuwaongelesha polepole na kuwarekebisha. Sio hivyo wenzetu vile wanavyosema hapa hivi eti Ruto ati piga hawa na risasi, piga hawa na bunduki. No, hakuna sheria inasema hivyo vile wenzetu wanaongea hapa. Hivyo sio kuelimisha nchi yetu ya Kenya maneno kama haya. Inafaa kuelimisha nchi yetu ya Kenya maneno mzuri.
Hiyo safi.
Nimetoka kwa hili jambo, nimeingia kwa jambo la pili. Jambo la pili, mimi ninataka kuambia viongozi wetu wa ODM, mjue jambo la kwanza, Ruto anatafuta
Wakuje.
Huyo jamaa ni kama amerogwa.
vile anataka kuangusha chama chetu cha ODM, yani kukimaliza kabisa. Na msipochunga Gladys Wanga, Mbadi, Oburu, msiche mkalia baadaye. Sisi tunataka chama chetu cha ODM kifanye nini? Mukae pamoja, muongee na murudi pamoja, tusonge mbele, sio kurudi nyuma.
Ameongea
Na jambo lingine nataka kuambia chama yetu ya ODM, viongozi, hasa viongozi, mfuate mfano ya Raila Amolo Odinga. Hii maneno ya kusema ya kwamba eti mnataka kuunga Ruto mkono 2027, hakuna mahali mkataba
Ati sijui mtu ameongea juu ya alama hapa baya sijui nini.
Nani mwenye ameongea na yeye ndiye anaongea.
yeyote kusema wataunga Ruto mkono 2027.
Hatutaki mwenye anaongea mbaya hapa. Hapa tutaki
Kwani Arama
Hakuna.
muende, muende.
analisha nani? Arama analishanga nani hapa?
Mimi leo
Sikia kama anataka Land Cruiser imubebe, aseme.
Kama unajua hao wajui, wanafikiria tunacheza hapa.
kwa asubuhi na nikamsikiza sekretari wetu wa chama cha ODM. Yeye amesema ya kwamba hakuna kitu chochote anayepinga.
Ile kitu yenye anataka, kama anataka Land Cruiser imubebe, Ifike saa hii.
Amesema ya kwamba ni maadili tu wanakosana na wenzao, sababu hakuna kwenye baba alisema ya kwamba wataunga mkono Ruto
Zitakuja. Hainanga shida. Kama anataka Land Cruiser imubebe itakuja tu saa hii.
Yaani wanafikiria sisi ni wajinga wenye tulikuja hapa.
2027.
Wasitulete kila mtu ako na nini yake.
Ajenda ni ajenda ya mikataba 10.
Kama anataka Land Cruiser imubebe, mbeba tu.
Ajui saa hii ni kumweka kwa Land Cruiser na watu wanaenda mahali wanaenda.
Ajenda ya mikataba 10. Gladys Wanga, Oburu, Mbadi, Opiyo Wandayi. Tunataka mtuonyeshe ni gani hata moja yenye Ruto amefanya na akamaliza.
Hata hao wamefanya kazi gani? Waulize.
Mtuonyeshe hata moja. Na nimesikia sekretari wetu Sifuna, mtoto wa Waluya, amesema ya kwamba mkataba inaisha mwezi huu, ni mwezi wa tatu tarehe 7.
Watatu sijui tarehe
Yaani ni 2 weeks pale mbele. Na kama itakuwa imerekebika hata moja, ni kujiondoa.
hiyo
Na mimi ninauliza hii wana ODM, mtuonyeshe na mkono wa hakika, maana wakati umeenda, wakati umeenda, na wakati vile umeenda, kunayo mkataba hata moja Ruto amekamilisha?
hakuna,
Ama hizi mikataba ni wakati gani ama ni mwaka gani atazitekeleza?
hakuna.
Mtuambie. Sisi tunataka tuambie viongozi wa ODM, hamutatuelekeza mahali penye hatutataka. Saa hii wananchi wa Kenya wameerefuka, wamefunguka macho na akili, na hakuna vile mtawachukua tu hivi ati mnawaelekeza mahali hatutataka.
Hii haina shida.
No ni no. Either murudi kwa drawing board, mukae na muongee, murudi mahali chama ilikuwa.
Nataka waonyeshe wajue sheria ya kukaa. Watu wawili tu ndio watatu nini hapa.
Kama sio hivyo, Gladys Wanga, Oburu na Mbadi na Opiyo Wandayi, muende mtengeneze chama yenu, muachane na chama ya ODM. Na nikamsikia vizuri vile kiongozi secretary Sifuna amesema mikataba ilikuwa ya watu wangapi? Wawili, Raila na Ruto. Wacheni hizo midomo zenu zenye mnasema oh, Sifuna aliweka. Hakuna. Nimemsikiza vizuri akiongea kwa Citizen Radio asubuhi. Mikataba ilikuwa ya watu wangapi? Wawili. Na vile mikataba ilikuwa ya watu wawili, imefanya nini? Wakati inaenda kuisha. Na hiyo wakati inapoenda kuisha, sijui Gladys Wanga na Oburu mtatupeleka wapi? Sababu waliouliwa tangu 2018, 2022, plus majenzi wako pale, hakuna mmoja ambaye hata amefidiwa.
Mtu dongano wa gari. Funguaje gari?
Kwa hivyo mtuambie ni wapi mnatupeleka? Ni wapi mnatuingisha?
Wacha mtu afanye mchezo. Ataingia ndani tu pole pole.
Mtuwache kama sisi wananchi wa Kenya, mtuwache tu kwa amani na muachane na Sifuna.
Mtu anataka Land Cruiser kuja ubebe.
Alafu jambo lingine mimi ninauliza hii ODM,
Asi wakitaka waonyeshe ujinga, ujinga itembee.
hii party ya ODM
Kwani hapa tulikuja kama
tulikuwa na majee wangapi? Watatu. Baba alikufa. Kwa nini msichukue mmoja wao mwenye alikuwa anafuata Raila, mumsimamishe kama chair wa chama?
wasitubebe ule.
Mnaenda kuchukua mtu kutoka kwa msituni huko, mnakuja kusema yeye ndio chair. Hiyo naye itawezekana. Oburu yeye alikuwa senator huko, naenda na yeye hata si mwanasiasa, hata ushasa yuko ndani mwa Oburu.
Hata si mwanasiasa. Hakuna ndani.
Yeye anaongea maneno ameapiwa.
Hata ajui anaongea nini.
Na ninataka niambie wananchi wa Siaya, wananchi wa Siaya,
Hao ndio nguruwe wengine.
mushikilie Orengo. Orengo ni kiongozi, na Orengo mimi sioni kama Orengo anaweza wapeleka kwa shimo ya kaburi ya kusahau. Mimi ninaona Orengo anawaelekeza mahali kwa Yesu Kristo, mahali patakatifu, sio mahali pa kuchimbia wanadamu kaburi kuwazika wakiwa uhai. Mshikilie Orengo hiyo Siaya.
Wacha niongee kidogo tu. Nataka niambie Junet. Junet, ninakwambia, nilikuona ukiwa kwa parliament hapo, badala ya kuongelelea ndani ya mdomo unaongelelea juu ya mdomo. Yaani unaongelelea juu ya mdomo wewe Junet.
Enda umwambie kwa upole.
Wewe si Mjaluo, wewe ni Msomalia huko.
Mwambie ni
Wewe ni Msomalia huko wewe Junet, na sura yako si ya
Mtu mubaya
hata akuwe nani, wacha kuja.
Ujaluoni huko.
Unaona hata alama mwenyewe, wacha kuja.
Wewe ulikuwa mbunge huko sijui Kisumu, sijui ulikuwa mbunge wa nini wewe. Wewe ukabebwa tu ukaenda ukawekwa kwa hiyo kiti. Hiyo kiti ilikuwa ya Opiyo Wandayi, na Opiyo Wandayi hakukuwa na mdomo mrefu kama wengine.
Mwambie
Wewe umefika kwa bunge, wewe ndio unajua kupakua wengine
Hapa wacha.
wengine
kama chakula ambayo inapakuliwa ikiwekwa kwa vile bibi yako anapakuanga chakula akikuwekea kwa sahani ukule.
bibi yake anampakulia akikula.
Umefika kwa bunge, wewe ndio unajua kuondoa wengine mkiwa na Kimani Ichung'wah. Lakini wacheni niwaambie, chuma kenu ki motoni, inaiva na imebaki mwaka mmoja tu, sio mbili, moja.
Yeah, inaiva hata nusu ya mwaka
2027 tunataka tuwapakue vile mnapakuliwangwa chakula na mabibi yenu, tuwapeleke nyumbani. Na we Junet ndio utakuwa wa kwanza, Kimani Ichung'wah wa pili.
wanaenda.
Hiyo bunge si yenu, bunge ni ya wananchi wa Kenya. Shame on you.
Waambie
Ati munaenda kutoa watu sababu ya msimamo yao. Kwani nyinyi hamuna msimamo? Mkiwa pale kwa bunge hamuna msimamo? Si mko na msimamo?
wakora
Yaani sasa imekuwa kiongozi akienda kusupport mtu wake, eh? Yaani sasa ni makosa hiyo, inafaa atolewe. Tumesikia hata Senate wanaenda kufanya hivyo, ole wenu.
hata watoe Sifuna ni kijana wetu.
Lakini mimi ninawaambia mtoe Sifuna, si mshatoa wengine, tumewaona jana, tunangoja mtoe Sifuna ndio mtajua wembe ni sisi. Sisi ndio wembe, tutawanyoa. Wacheni tuwaambie masetani.